Habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania bara, nikiwa na maana wewe unatazama Mpenja TV kutokea popote pale ulipo duniani. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KF Security ambao hawa ni mabingwa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi majumbani, wapigie namba zao za simu za 0769 80008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama. Bila kuwasahau Rhino Perfume ambao hawa ni wataalamu wa uuzaji wa perfume tofauti tofauti kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo, na hapa nilipo nipo maeneo ya TOT katika studio za Azam Media na nimekuja kuzungumza mambo mengi ya kimichezo na nimekutana na moja kati ya wachambuzi bora, wachambuzi vinara kwa sasa katika ardhi ya Tanzania, Ramadhani MBWADUKE. Nakwenda kuzungumza naye hapa mambo mengi ya kimichezo, kubwa hasa ni mara baada ya mchezo kumalizika, Augsburg dhidi ya Young Africans kutokea Tanzania bara. Ungana nami Ramadhani MBWADUKE, habari yako?
Yeah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe bwana.
Mimi niko vyema kabisa.
Nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Yeah.
Tumetoka kushuhudia mchezo wa Augsburg dhidi ya Young Africans kutokea Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ukiwa kama mchambuzi mwenye uelewa mkubwa wa mpira wa miguu, hii inaleta picha gani katika soka la Tanzania na kwa Young Africans?
Kitu cha kwanza imetoa exposure kwa wachezaji wa Yanga ambao tunazungumza wa Tanzania. Mchezaji kama Shekhan Ibrahim kapata nafasi ya kuonekana, ni Mtanzania yule, ni kijana mdogo. Clement Mzize Walid kwa kiwango alichokionyesha, nimetaja tu kama mfano, lakini na wachezaji wengine ambao sio wa Tanzania, lakini kumbuka klabu za soka miongoni mwa mambo yake yanayofanya ni pamoja na biashara. Biashara zake ni pamoja na wachezaji. Ukija na kiasi kizuri cha fedha, basi unafuata tu taratibu, wanafanya biashara. Sasa mechi yao dhidi ya Augsburg maana yake imefuatiliwa na watu wengi wakiwemo Wajerumani wenye timu yao, lakini na wafuatiliaji wa soka ulimwenguni kote. Moja. Lakini pili, maana yake imeitangaza Tanzania kwa sababu yeyote anaifuatilia Augsburg anajua imecheza na Yanga. Yanga ya wapi? Tanzania. Kwa lugha nyingine, mtu akifuatilia sasa Tanzania atakuta tuna vivutio vingi, Kilimanjaro, Zanzibar, kwenye mwambao wa Zanzibar na vivutio vyetu vingi na mambo mengi yahusuyo Tanzania. Kwa lugha nyingine, mechi hii imeleta matokeo chanya mengi katika kuitangaza nchi, lakini kwa Yanga yenyewe pia kuonyesha vipaji vilivyopo, kwa sababu ndani ya Augsburg, miongoni mwa klabu katika Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani, benchi la ufundi linapata nafasi ya kuwaona wachezaji moja kwa moja bila kuhitaji ripoti moja kwa moja za wale mascout. Lakini benchi la ufundi na mwalimu Jess anaona moja kwa moja. Huwezi jua baada ya hapo pengine siku moja inaweza ikatokea biashara au kukawa na mialiko zaidi, kwa sababu kumbuka hawa Augsburg sio kawaida kawaida kuwapata kucheza nao kama zilivyo timu nyingine nyingi za Ulaya. Kwenye ratiba yao kumbuka, wakitoka kucheza na Yanga, wakicheza na wenyeji pale TS Galaxy, lakini kwenye ratiba yao wataenda kucheza na Leicester City ya England, sote tunaifahamu, lakini wanaenda kucheza na Olympique Marseille ya Ligi 1, ligi kuu ya Ufaransa. Unaweza ukaona ni timu ya namna gani. Kwa hiyo kuna faida za namna hiyo, lakini pia kwa Yanga yenyewe kwa sababu ipo katika maandalizi ya msimu mpya 24-25. Yanga inayowania ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo. Msimu utakuwa mgumu kwao kwa sababu timu zote ligi kuu Tanzania bara, usajili unaofanyika Simba, usajili unaofanyika Azam, Coastal Union, Dodoma Jiji, Mashujaa, wote wanayemlenga ni Yanga kwa sababu ndo ana lile kombe la ligi kuu Tanzania bara, watakiwa walipoke pale. Kwa hiyo lazima wafanye maandalizi sahihi, maandalizi ya nguvu kukabiliana na ushindani mkali katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la historia ya mpira wa miguu na takwimu duniani IFFHS. Sasa maandalizi kama haya ni muhimu kwao, lakini Yanga wanawania taji la 4 mfululizo la kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Yanga washaonja utamu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wamefika robo finali, watatamani walau waende nusu na zaidi. Yote hayo ili utimie yote, ufanikiwe kote. Hapo bado sijataja ngao ya jamii tarehe 8.
Ligi ya mtaa.
Lakini bado hapo kombe la mapinduzi na michuano mingine mbalimbali. Lazima uwe na maandalizi sahihi. Maandalizi sahihi ni pamoja na kukutana na wapinzani sahihi ambao kwenye wasifu profile Augsburg wanaonekana wanatoka ligi kubwa mojawapo duniani, barani Ulaya na duniani, unacheza nao halafu kwa kiwango walichokionyesha ni jambo zuri. Lakini pia kupata nafasi kwa wachezaji wao wapya nao, kwa sababu hivi karibuni haionekani Yanga kucheza mechi yote ya kirafiki tangu maandalizi ya msimu Yaanze.
Tangu maandalizi yaanze.
Kwa hiyo yote yana uzuri wake.
Hapo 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 kwa wachezaji wapya Ramadhani Mbwaduke, nataka kiufundi utuelezee ni kwa namna gani ambavyo siku ya leo wachezaji wapya umewaona na unaona kwenda kuongeza kitu katika kikosi cha Young Africans msimu ujao.
Juu ya wachezaji wapya kwenda kuongeza kitu kwa Yanga, very unfortunate, kwa bahati mbaya sana, na unisamee kwenye hilo, sichukuli mechi hii kwamba hii ndio kuonyesha wataonyesha, kwa sababu wachezaji waliowasajili wasifu wao tunawafahamu walikotoka. Kwa hiyo juu ya kwamba wataonyesha au hawataonyesha sio kwa sababu ya mechi ya leo. Mechi ya leo ni pre-season. Pre-season kwa kawaida kwenye mechi kama zile zina biashara ndani yake, hazina kupambana mguu wa shingo mguu wa roho. Substitutions unaona zinafanyika, mabadiliko ya wachezaji timu nzima. Usitarajie mechi kama hii ndo mia mia useme mchezaji huyu X huyu ana kitu atafika mbali, au huyu hapo amepigwa. Hapana. Kwenye mechi hii kwa swali lako nasema hapana. Ingawa ni kwamba kwenye mechi walivyocheza Yanga, unacheza na Augsburg, timu iliyomaliza nafasi ya 11 kwenye ligi kuu ya Ujerumani msimu uliomalizika, wakifunga mabao 50, wakiruhusu mabao 60, wakipiga pasi 12,761, pasi 9826 zikifika, unakutana nao wakiwa wamepiga mashuti 435 kwenye Bundesliga, mashuti 133 yamelenga lango. Unakutana nao ni kwamba kwenye makaratasi unawaza hawa Yanga wapiga huu watapokea dozi nene, lakini namna walivyocheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, overall Yanga wana mambo mengi chanya ya kuyachukua, ingawa hii ni pre-seasons. Mambo chanya sio hasa, naona mengi ni chanya, hususan kipindi cha pili. Kumbuka mpaka half time Yanga wamepiga shuti moja tu la kulenga lango mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika.
Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika.
Augsburg wamepiga mashuti matano ya kulenga lango, ambayo Yanga ambayo wamepata nafasi wachezaji kama Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wale walioanza. Of course kipindi cha pili kwa mabadiliko kwa ujumla wake, ameingia kina Shadrack Isaka Boka japo alikuja kutoka, wamecheza akina katika wachezaji Prince Mpumelelo Dube, Jean Baleke hajatambulishwa rasmi, lakini tumemuona kule. Sisi wengine ambao hatujasomea Cuba hatujui kama ndo tayari au vipi.
Na mwenyekiti alisema kwamba yule ni pacha wa Jean Baleke.
Tayari kumbe pacha
Ni pacha wake, anasema yule sio Baleke, anafanana naye. Nataka tuzungumzie viwango vya hao wachezaji ambao wamewataja Mbwaduke.
Anyway. Lakini all in all ni kwamba Yanga as a team, mimi nazungumzia as a team kwa sababu kwa mmoja mmoja wakati mwingine unaweza ukawa na kitu wanaita udamisi au mughalabu ukapitiliza wakati mechi ni pre-season. Kipindi cha pili Yanga ilicheza vizuri zaidi, ndio maana mashuti waliongeza kutoka mashuti moja waliopiga kulenga lango kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakaongeza manne wakawa na mashuti matano. Augsburg kipindi cha pili wamepiga shuti moja tu la kulenga lango. Tena Augsburg kipindi cha pili kuna wachezaji wao ambao ni regular starters, huwa wanaanza mara kwa mara kwenye michuano mbalimbali wanaoshiriki. Kipindi cha pili walipata nafasi ya kuingia. Wachezaji kama Niklas Dosh walikuja kuingia, Jaga alikuja kuingia, Maximilian Bao alikuja kuingia. Kwa ufupi waliimarika zaidi, lakini katika kipindi ambacho walijiimarisha kama kikosi ndio kipindi ambacho Yanga walikuwa wa moto zaidi. Wewe una hamu sana na swali la wachezaji ambao wapya. Jean Baleke leo kama kuna sehemu wana sita sita, tumpe tusimpe, hapa tutapigwa tupigwe. Wakichukulia mechi ya leo kama ndo kipimo, basi tutajikuta haraka jibu atakuwa shalipata kwamba Jean Baleke anaweza akafanya nini, kwa sababu kafunga bao kali sana akiwa amekuwa sandwiched. Yani kuna mabeki wa Augsburg katikati yake yeye ndo alikuwepo, kwa sababu kulikopo na Maximilian Bauer na beki mwingine yeye katikati karuka kichwa. Kumbuka urefu wake ni futi 5 na inchi 7, lakini bado anaupata mpira anafunga. Lakini kuna jaribio lingine alifanya, kipa alicheza. Angalia Duke Abuya alichokifanya kwa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Duke Abuya alifunga mabao 4, alitoa assist 2, alichangia mabao 6 kati ya mabao, sasa hapa mtihani, 29 akiwa Singida Black Stars iliyokuwa ikiitwa Ihefu, lakini 29 Singida Fountain Gate. Sasa unalinganisha sijui wapi, lakini maana yake alifunga akiwa Singida Fountain Gate na Ihefu, jumla mabao 6. Zile timu zote zimemaliza ligi zimefunga mabao 29 29. Lakini Jean Baleke kwa mfano, kama Yanga wanabahatika kuingia naye mkataba wakamsajili, wakifanya hivyo Yanga watakuwa wamejipendelea kati ya wachezaji wenye shooting accuracy kubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara mchezaji best katika kupiga mashuti kwa usahihi kulenga shabaha, sizungumzii mabao, nazungumzia kulenga shabaha, namba moja ni Jean Baleke, kwa sababu alicheza dakika 403 kwa mechi 9, Kabla ya kuondoka kwenye dirisha dogo alipiga mashuti 19, 14 on target. Unazungumzia hapa shooting accuracy ya around 74%, the best katika ligi kuu iliyomalizika, japo aliondoka kenda zake Libya. Lakini kutoka yeye namba 2 alikuwa ni Joseph Gede Ginado. Yeye alipiga mashuti 27, 19 amelenga lango, manake shooting accuracy 70%. Huyu alikuwa Yanga, Yanga wamemalizana. Ameenda Singida Black Stars, sio? Watatu katika eneo hili la shooting accuracy ni nani unajua? Ni Prince Mpumelelo Dube. Azam msimu uliomalizika alicheza mechi 12 tu. Yaliyotokea tunafahamu, mgogoro wake na mwajiri katika yeye kushinikiza atoke na hatimaye ameondoka. Lakini kuna mechi alizikosa kwa sababu ya injuries. Alicheza mechi 12, alicheza kwa dakika 734. Dube alipiga mashuti 26, 17 amelenga lango, shooting accuracy 65%. Ukiangalia wachezaji waliopiga mashuti wakafunga mabao walau kuanzia matano. Hapa tu nisisitize, walau kuanzia matano. Dube anakuwa namba 3 katika shooting accuracy kwa sababu mashuti 17 katika 26 ni shooting accuracy ya 65%. Kutoka Dube anayefuatia anaitwa Clatous Chota Chama, alikuwa Simba. Yeye alipiga mashuti 27, 17 amelenga lango, shooting accuracy 63%, akafunga mabao 7, assist 6. Dube alifunga mabao 7, assist 2. Upo. Kwa hiyo ukiwapanga hapa top 4 kuna Gede tu ambaye alikuwa Yanga lakini hayupo. Hao waliobaki wote wapo Yanga, sio wamejipendelea sasa. Umeshaona, eh? Yeah. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekionyesha leo, naelekea Duke Abuya, kuna kitu amekuja nacho, nishati, japokuwa na miaka 30, lakini uwezo wa kupiga mipira ile mpenyezo alionyesha mara kadhaa, lakini na katika kufungua backline ya timu pinzani. Kumbuka wamecheza na Augsburg, kiufundi Augsburg walikuwa wazuri sana katika kufunga eneo lao. Yaani walikuwa wanalazimisha Yanga kipindi cha kwanza hasa. Wakitaka kufunga wapige mashuti kutokea mbali, kwa sababu ukifika karibu wao wanakuwa wameshonana vya kutosha. Walikuwa very smart katika uzuiaji. Kwa hiyo palihitaji mtu wa kuunlock, kufungua. Kipindi cha pili baada ya mabadiliko, manake hii kazi walikuja kufanya vizuri kina Baleke kwa kiasi fulani, kwa sababu ndio mashuti yaliongezeka, umiliki wa mpira mwisho wa siku 43% kwa 57.
Na hatimaye Young Africans pia wakapata bao.
Wakapata bao, lakini mashuti yote wamepiga 19-19. Yanga on target mashuti 5, Augsburg mashuti 6. Yale tunaita off target, ndani yake kuna zilizogonga, zilizo hit posts.
Kitambaa.
Mmoja wapo alipiga Max kipindi cha kwanza ambaye alikuwa kwenye kiwango bora sana. Nyingine alipiga Mzize, alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Kwa ujumla kwa Yanga bado maandalizi yao wote tunajua. Kwenye maandalizi ya msimu Yanga, kama unakumbuka vizuri, sisi tunafuatilia dunia kijiji na wenyewe wanashare na public. Ndani ya sidhani kama wameshafanya mazoezi zaidi ya siku 10. Kuna ile walioenda Coco Beach, sio?
Kuna ile ya Coco Beach na
Wakaenda Gymkhana, alafu ile ya kufanya Avic Town ambayo walikuwa wanaenda wanarudi kama sikosei, sidhani kama zinazidi siku 10. Alafu unaenda kucheza na Augsburg, timu kutoka Bundesliga.
Bwana
Alafu unacheza vile. Wana mengi chanya.
Ramadhani Mbwaduke, nikushukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Yeah. Shukran jazila.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.